Wakristo ulimwenguni kote leo wameungana kuadhimisha siku ya Bwana ya mwisho kabla ya Pasaka, yaani siku ya Mitende, ambapo wanakumbuka jinsi Yesu Kristo alivyoingia mara ya mwisho Yerusalemu ili kufa na kufufuka. Washirika wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kusini Njombe, wamehimizwa umuhimu wa kuzingatia umoja katika kanisa kwa kuwa ndio nguzo ya maendeleo mbele za Mungu. Viongozi katika sekta mbalimbali wametakiwa kuzingatia misingi ya haki, uadilifu na uwajibikaji wanapotekeleza majukumu yao kama nguzo muhimu ya kujenga jamii yenye usawa, amani na maendeleo. Na Mahakama ya Katiba ya Jamhuri ya Kongo imethibitisha ushindi wa Rais Denis Sassou Nguesso katika uchaguzi wa mwezi huu, akipata muhula wa tano kwa zaidi ya asilimia 94 ya kura. Habari za wakati huu mtazamaji, karibu katika Upendo TV Habari. Jina langu ni Rose Palanjo, nitakusomea habari za kitaifa na habari kutoka mataifa mbalimbali, na kisha Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA watakuletea utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo. Tuanze na habari za kitaifa tukianzia hapa jijini Dar es Salaam. Wakristo ulimwenguni kote leo wameungana kuadhimisha siku ya Bwana ya mwisho kabla ya Pasaka, yaani siku ya Mitende, ambapo wanakumbuka jinsi Yesu Kristo alivyoingia mara ya mwisho Yerusalemu ili kufa na kufufuka kwa kutokana na uovu wa wanadamu. Katika baadhi ya madhehebu hususani wa Katoliki, ibada za leo zimetanguliwa na maandamano ya waumini wakiwa na matawi ya mitende kama ishara ya kukumbuka siku hiyo, ambapo katika ibada iliyofanyika katika usharika wa KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani Mbezi Beach, mchungaji kiongozi wa usharika huo Dr. Alan Biso amesisitiza umuhimu wa Wakristo kuomba ili kufanikisha mipango mbalimbali walionayo.
Kumbe unapotii, ukitoa, ukiweka ahadi, Bwana anakuwezesha. Kwamba Ibrahimu alitii, Bwana akampa kondoo. Na wewe unapaswa kumwambia Bwana, naye atakuwezesha. Tunatamani watoto wetu wafundishwe na Bwana kabisa. Yeye ni Mungu mwaminifu, ni Bwana anayetenda mambo ambayo sisi hatuwezi kutenda.
Askofu Mkuu wa Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mhashamu Juda Thaddaeus Ruwa'ichi, akihubiri katika ibada iliyofanyika katika parokia ya Salasala, amewahimiza Wakristo kuzingatia sala kila siku kwa kuwa ndio njia pekee ya kuwasiliana na Mungu moja kwa moja bila kudanganywa na manabii wa uongo.
Katika dhambi zako huwa una utamaduni wa kutubu? Huwa unajipatia fursa za kuungama? Au unapenda kung'ang'ana na kudumu katika dhambi yako? Kumbuka kwamba Yesu amekukomboa, Yesu amekuweka huru, naye anataka uwe huru kweli.
Katika ibada iliyofanyika usharika wa KKKT Msasani, mchungaji kiongozi Deogratias Katabazi wakati wa mahubiri yake amehimiza Wakristo wote ambao wanakosa amani kutokana na sababu mbalimbali kumpa Yesu nafasi ili awape kuwa yeye ndiye mfalme wa amani.
Mpe Yesu nafasi, yeye aliye mfalme wa amani, atairejesha hiyo amani tena, ataileta tena amani. Maana anapoingia Yerusalemu, mji uliokuwa wa vita, sasa anaingia kuleta amani. Akiingia kwenye maisha yetu, lazima amani ipatikane. Bwana asifiwe. Na anasema anapomaliza kufufuka, amani yangu na waachieni. Haingii tu akaacha amani alafu akaondoka nayo, hata akikaa, hata sasa amesema anatuachia.
Mtazamaji kutoka jijini Dar es Salaam, na sasa tuangazie habari kutoka mkoani Njombe. Washirika wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kusini Njombe, wamehimizwa umuhimu wa kuzingatia umoja katika kanisa kwa kuwa ndio nguzo ya maendeleo katika huduma mbele za Mungu.
Wito huo umetolewa na msaidizi wa askofu wa dayosisi hiyo ya Kusini Njombe, Dr. Johnson Gudaga, wakati wa ibada ya Jumapili ya mwisho kabla ya Pasaka iliyofanyika usharika wa Ebenezeri jimbo la Makambako, ambapo amewasisitiza Wakristo kujiepusha na uovu na badala yake wawe watu wa kufanya mema kwa ajili ya Mungu aliye hai.
Muendelee kudumisha umoja mlionao. Umoja mlionao ni jambo la maana sana. Hakuna mafanikio mahali ambapo hapana roho ya umoja.
Usharika wote ule ukiwa unaenda vizuri, ujue tunda la umoja lipo. Umoja, hata Waswahili tu walisema umoja ni nini? Ni nguvu. Ukiona usharika unaenda, ujue pana roho ya umoja. Na kama kuna kitu ambacho shetani huwa anakifanya ili ahakikishe kazi mahali haiendi, ni kuharibu umoja wa kanisa. Kwa hiyo anachokifanya ni kuvuruga tu umoja wa kanisa. Ndio maana pale wakati fulani utaona kanisa lilikuwa linaenda vizuri, usharika unaenda vizuri, unaenda vizuri, unaenda vizuri, ghafla usharika unaanza kushuka. Ukifuatilia sana, kachoma sindano yenye sumu inayoua roho ya nini? Ya umoja. Ataingia kwenye kwaya, ataingia kwenye baraza la wazee, atapenyeza, atatoka, ataingia kwenye uongozi wa usharika. Akitoka hapo anaingia kwa washirika. Unashangaa ile nguvu mliokuwa nayo inaanza kurudi nyuma taratibu taratibu. Kisa ni nini? Ibilisi amejua siri mlionayo. Siri ya mafanikio ni umoja.
Mkuu wa KKKT Jimbo la Makambako, Mchungaji Boazi Mbilinyi, amesema kuwa baada ya kumaliza kipindi cha kumbukumbu ya mateso ya Yesu Kristo, Wakristo wanapaswa kuendelea kuishi maisha ya toba, huku Mchungaji Jilaoneka Mporo akisisitiza Wakristo kuwatendea mema wenye uhitaji.
Hata baada ya Pasaka, baada ya ufufuko, waendelee kumtegemea Mungu katika maisha yao. Pamoja na mfungo uliomalizika huwa Kwaresima, lakini waendelee kumtegemea Mungu, waendelee kuwa na maisha ya uchaji kwa Mungu.
Kuna maisha ya kujituma na kujitolea kwa sadaka zetu, maisha yetu, lakini kuwasaidia watu maskini ambao wanahitaji msaada wetu. Na hiyo ndiyo asili ya maisha ya Yesu mwenyewe, kuwasaidia na kuangalia watu wengine baada ya kujiangalia nafsi yake mwenyewe.
Nao baadhi ya waumini wa KKKT Jimbo la Makambako, usharika wa Ebenezeri, akiwemo Neema Mzena, Frenki Lugome, Iluminata Mfikwa, Nivoneia Laurenti Mchome na Biudi Mpagike, wamesema wameamua kuishi kwa ushirikiano na upendo, wakiamini kuwa hayo humfurahisha Mungu.
Tusipokuwa na umoja hatuwezi tukafanya chochote katika ujenzi wa kanisa. Tunapozungumzia ujenzi wa kanisa, tunazungumzia kuanzia kwenye maendeleo ya kanisa na hata katika imani ya kiroho.
Tukiwa na umoja tutajenga vitu vizuri, sababu tunakuwa na umoja.
Vijana wote tuwajibike, tuwajibike wote kuitenda kazi ya Bwana na tumtafute Mungu kwa bidii kama alivyosema, mtafuteni Mungu madamu anapatikana. Mungu yeye yupo, yeye yupo na amesema jicho lake linaona kila mahali.
Sisi kama vijana tusipokuwa na upendo, umoja huwezi kujengeka, na kusipokuwepo na umoja hakutakuwa na maendeleo. Lakini pia tukiwa na umoja tutawavuta watu walioko nje kwa Yesu.
Unaweza ukashuka, lakini ukimtegemea Mungu, ukamtumikia Mungu kwa uaminifu, anaweza kukupandisha kwa viwango vya juu zaidi kuliko ambavyo ungeweza kufikiri.
Nikiripoti kutoka Dayosisi ya Kusini mkoani Njombe, mimi ni Elasto Kikwara wa Upendo TV.
Mtazamaji kutoka mkoani Njombe, na sasa tuangazie habari kutoka jijini Arusha ambapo viongozi katika sekta mbalimbali wametakiwa kuzingatia misingi ya haki, uadilifu na uwajibikaji wanapotekeleza majukumu yao kama nguzo muhimu ya kujenga jamii yenye usawa, amani na maendeleo endelevu.
Wito huo umetolewa na askofu wa kanisa la Assemblies of God Tanzania TAG jimbo la Arusha Mashariki Olusosi, akizungumza wakati wa ibada maalum ya kuhitimisha juma la misioni iliyofanyika katika kanisa la TAG Bethel Christian Center jijini Arusha. Askofu Sosi amesema kuwa uongozi usiozingatia haki na maadili unachangia kudhoofisha kwa mifumo ya kijamii na maendeleo, akisisitiza kuwa viongozi wanapaswa kwa vielelezo kuonyesha uwajibikaji, uadilifu na maadili thabiti katika utendaji wao wa kila siku.
Haki huinua taifa. Msingi wote, tukitaka kuwa na amani, lazima tuhakikishe kwamba wananchi wetu wanatendewa haki na wale ambao wana mamlaka ya kutusaidia. Lakini haki inapokuwa haitolewi mara kwa mara na mtu anajua kabisa ni haki yake hapewi, anaweza kaidai kwa namna nyingine isiyokuwa sawasawa na ikaondoa amani. Kwa hiyo natoa wito kwa viongozi wetu wa ngazi zote kwamba ni vizuri wahakikishe kwamba wanatenda haki kwa wananchi wao.
Katika kuelekea maadhimisho ya Pasaka, Askofu Sosi pia amewahimiza Wakristo na jamii kwa ujumla tafakari maisha yake kiroho kwa kuzingatia matendo ya huruma, mshikamano na upendo, huku akidumisha amani katika jamii.
Tukiangalia kazi ya Yesu pale msalabani, alitenda mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, alitupa haki itokanayo na Mungu mwenyewe. Jambo la pili, tukapewa neema ambayo kwa hiyo tunaokolewa na kutendewa mambo makubwa na Mungu ambayo kivinginevyo tusingestahili. Na pia tumetendewa ukombozi kama anavyosema kwenye Waefeso 1:13 kwamba alituokoa kwenye ufalme wa giza na akatuhamisha, na kama itosha akatuingiza kwenye ufalme wa pendo lake. Tukitembea katika hiyo, tutaitenda haki Pasaka na kifo na mateso ya Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Awali akihubiri katika ibada hiyo, mchungaji msaidizi wa Bethel Christian Center Joshua Sengeu amehimiza Wakristo kushiriki kamilifu katika kazi za kimisioni, ikiwa ni pamoja na kuhubiri Injili, kushiriki katika shughuli za kijamii zinazolenga kuleta mabadiliko chanya katika taifa.
Ni kwamba tunachotamani sasa tushikamane kwa pamoja ili tuweze kufanya kazi kubwa ya umisheni, kwa sababu kusudi la kanisa kubaki duniani hata sasa ni kwa ajili ya uinjilisti na umisheni. Hilo ndio kusudi la sisi kubaki. Vinginevyo tungeweza kutoka kwenye hii dunia na kurudi kwa Baba.
Nao baadhi ya washirika waliohudhuria ibada hiyo wamesema mafundisho yaliyotolewa yamewapa mwamko mpya wa kuzingatia maadili, uwajibikaji na mshikamano katika maisha yao ya kila siku.
Ambacho nimejifunza, tumeona kwamba baada ya kumtumikia Mungu, Mungu anataka kutufanyia kitu. Lakini yako mambo ambayo Bwana anakwenda kukutendea au kunitendea mimi kama nitachukua nafasi ya kumtumikia Mungu kwa njia ya umisheni.
Imetusaidia kwa sababu tunaona watu wanafunguliwa, watu wengi wanamjua Kristo, wanaokoka, wanabatizwa, na tunaona matokeo namna ambavyo Yesu anaokoa.
Kwenye ibada ya leo kwa kweli tumejifunza mambo makubwa mazuri. Tumejifunza kwa habari ya kuwakarimu watumishi wa Mungu. Ilikuwa somo zuri la baraka.
Ikiwa leo ni kilele cha ibada umisheni hapa katika kanisa la TAG Assemblies of God lililoko hapa Kijenge jijini Arusha, msisitizo umesisitizwa zaidi kwa Tanzania lakini pia kwa jamii nzima kuhakikisha wanaifanya kazi ya Mungu kwa moyo, kujitoa kwa moyo, kuipeleka Injili ili kuwafikia jamii ambayo bado haijafikiwa na Injili. Kutoka jijini Arusha katika kanisa la Bethel Christian Center, mimi ni James Stanley, Upendo TV.
Huko Guinea Ikweta, makamu wa rais Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi amemwakilisha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika mkutano wa 11 wa wakuu wa nchi na serikali wa Jumuiya ya Nchi za Afrika, Caribbean na Pacific uliofanyika katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Sipopo kilichopo jijini Malabo nchini Guinea Ikweta. Katika ufunguzi wa mkutano huo, salamu za viongozi mbalimbali zimesisitiza umuhimu wa hitaji la kufanya mageuzi ya kitaasisi na kimfumo kuwezesha Jumuiya ya Nchi za Afrika, Caribbean na Pacific kukabiliana na changamoto zinazoikabili dunia kwa sasa, ikiwamo migogoro ya kisiasa, vita pamoja na mabadiliko ya tabia nchi. Ufunguzi wa mkutano huo umeweka mkazo kwa nchi wanachama kutoa michango kwa wakati ili kuifanya taasisi ya OACPS kujitegemea kifedha na kuwa sauti huru kwenye jumuiya ya kimataifa. Pia msisitizo umewekwa katika kutumia vyema rasilimali watu ambao ni bilioni 1.5 waliopo katika jumuiya hiyo kwa kuwajengea uwezo, ubunifu na matumizi ya akili unde ili kuleta maendeleo. Hali kadhalika, mkutano huo umesisitiza umuhimu wa kukuza biashara baina ya nchi wanachama pamoja na jumuiya zingine za kikanda, pia kuwajengea uwezo vijana na wanawake ili waweze kushiriki vyema katika shughuli za maendeleo. Kauli mbiu ya mkutano huo ni OACPS iliyobadilika na iliyohuishwa kwa ajili ya ushirikiano wa kimataifa jumuishi, endelevu na wenye kuaminika. Mtazamaji, tukirejea tena jijini Dar es Salaam, askofu wa kanisa la uaskofu la AACP Pastorate ya Magomeni Dayosisi ya Pwani, Askofu Philipo Mafuja amesema kanisa la AACT linatembea katika mpango mkakati wa miaka 5 wenye malengo makubwa manne ambayo ni pamoja na utekelezaji wa mradi wa nyumba za kupangisha kwa ajili ya maendeleo ya kanisa.
Amesema hayo wakati wa uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa mradi mkubwa wa uwekezaji wa nyumba za kupangisha, yani apartments, katika eneo la Mbezi Beach jijini Dar es Salaam, mradi ambao unamilikiwa na kanisa hilo kupitia idara ya wanawake wa Pastorate ya Magomeni wenye lengo la kuunga mkono malengo ya kanisa la AICT.
Mpango mkakati kwa miaka 5 tulio nao unao malengo makuu manne. Lengo la pili la mpango huu mkakati ni kuwa na kanisa lenye uchumi imara na endelevu. Hilo ni lengo la pili kati ya yale malengo manne. Lengo la tatu, kuwa kanisa linalotoa huduma bora na timilifu kwa jamii. Itoshe tu kutaja hayo malengo makuu hayo mawili ambayo yanaambatana hasa na tukio hili na mradi ambao kanisa letu tunauanzisha wa ujenzi wa apartment, kwa sababu unaendana sana na malengo yetu yaliyopo katika mpango mkakati. Kwa kweli.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Profesa Kitila Mkumbo, ambaye amepongeza kanisa la AICT kupitia idara ya wanawake kwa mradi huo mkubwa wa uwekezaji, huku akimhakikishia askofu kuwa mradi huo unaendana na malengo na matarajio ya nchi ya Dira ya 2050.
Niwapongeze kwa maono haya ya mradi mkubwa wa uwekezaji, na kipekee niwapongeze wanawake kwa ubunifu, ujasiri. Wanawake ni wabunifu, wajasiri, lakini ni watu wanaojituma katika kubuni miradi. Na Baba Askofu, maadamu mradi umeamua kupitishika kwa kina mama, ni kuhakikishe mradi utafanikiwa.
Mwenyekiti wa idara ya wanawake wa AICT Pastorate ya Magomeni, Flora Malosha, amesema walipata wazo la kuanzisha mradi huo wa uwekezaji baada ya kuona kuna hitaji ndani ya idara ya wanawake, huku baadhi ya waumini wa kanisa hilo wakiwashukuru viongozi wa kanisa hilo kwa kuja na maono ya kuanzisha mradi huo ambao utakuwa na manufaa makubwa kwa kanisa na jamii kwa ujumla.
Kwanza tuliona kwamba ni mradi ambao ukishakamilika hauna usumbufu wa kusimamia. Lakini kitu kingine tutapata, vijana wetu watapata ajira kupitia huu mradi, maana patakuwa na walinzi, patakuwa na watu wa kusafisha, patakuwa na watu wa jikoni, patakuwa na mahitaji mbalimbali. Kwa hiyo ajira zitapatikana kwa ajili ya vijana wetu walioko ndani ya kanisa, na ni vijana wa kiume pia vijana wa kike.
Na unapotoa sadaka ikiwa ni sehemu ya uwekezaji, na maana unaweka mbegu na Mungu atatuongezea.
Tukio hili limetudhihirishia kwamba mradi upo na wanawake ni jeshi kubwa. Tuna kila sababu ya kumrudishia Mungu sifa, heshima na utukufu. Tunawashukuru viongozi ambao hakika walikaa na kuona wanawake tunastahili kupata hili eneo na kuendesha huu mradi.
Tukisalia jijini Dar es Salaam, waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Profesa Kitila Mkumbo amepongeza wakazi wa Dar es Salaam na mikoa jirani walijitokeza kwa wingi kuchangamkia kambi ya matibabu bure na ushauri wa kitabibu unaotolewa katika kituo cha biashara cha Afrika Mashariki, kwani ina lengo la kuwasaidia wananchi kupata matibabu bila malipo. Hayo ameyasema wakati alipotembelea katika kituo hicho cha kibiashara ambapo kambi hiyo imefungwa leo rasmi iliyodumu kwa siku mbili. Kufanikiwa kwa kambi hiyo ni matokeo ya mahusiano mazuri baina ya Tanzania na China.
Niwashukuru wananchi kwa kujitokeza kwa wingi sana. Nimepita kutembelea kule, nimeona daktari mmoja ameshaona watu 30, lakini nimeambiwa mpaka wanamaliza kesho wanatarajia kukutana na watu 1000. Ni jambo kubwa sana. Wakina mama, akina baba, wazee kwa vijana, watu wazima, kila aina ya watu wamekuja kupata huduma hizi. Tunawashukuru sana. La mwisho nimewaomba kutokana na mwitikio ambao umeonyesha mkubwa, na tumeshauriana na Mheshimiwa DC na tumeomba wa Bwana ili jambo walifanye angalau kila mwaka lifanyike. Hivi nyewe mnasemaje? Si ndio? Si sawa hiyo? Na wamekubali.
Mkurugenzi wa kituo cha kibiashara Afrika Mashariki, Keti Wang, amesema kambi hiyo ya kimatibabu ni maamuzi ya kituo cha kibiashara kurudisha fadhila kwa jamii inayowazunguka, kwani biashara inayokuwa ni lazima iende sambamba na jamii.
Leo si tuko hapa kwa ajili ya hafla ya kibiashara tu, ni siku ya huduma. EACLC inapenda kutumia fursa hii kurudisha fadhila kwa jamii yetu inayotuzunguka. Tunaamini kuwa biashara inayostawi lazima iende sambamba na jamii yenye afya na inayowezeshwa. Na mpango wa leo ni kielelezo cha ahadi hiyo. Ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji kwa kuungana nasi pamoja na viongozi wa timu mbili za madaktari na timu nzima ya madaktari wa China na wa Tanzania.
Nao baadhi ya wananchi waliopata huduma hiyo, Shaban Saidi na Rosi Muhaya, wamesema matibabu hayo yamewasaidia na wamepata huduma nzuri, huku wakiomba siku ziongezwe kwani siku mbili ni ndogo kutokana na wingi wa watu.
Huduma ni nzuri kwa maana watu wengine wamefika tangu asubuhi, lakini cha kumshukuru sana, tumshukuru mbunge wetu. Kwanza unapokewa na vijana wanakuandikisha, kisha wanakuelekeza kwa madaktari, na madaktari wanakuelekeza ugonjwa unaotaka mwenyewe kusema wewe mwenyewe, ndio wao wanaofuatilia na ugonjwa wako, na madaktari wapo wengi sana wa kutosha kabisa.
Siku mbili hazitoshi, siku mbili hazitoshi kwa sababu wanafanya kazi kwa tension, yani wanafanya kazi kwa watu, yani kwa watu ni wengi, inabidi wafanye haraka haraka, na sasa hivi wameanza kugawanya magonjwa, lakini tulipaswa tumuone daktari kwa kujielezea magonjwa unayoumwa, akakuangalia afu akakupa vipimo vyote.
Wanawake KKKT DMP Jimbo la Kusini Magharibi wametumia maadhimisho yao ya Pasaka kwa mwaka huu kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya mchungaji Dr. Mwamtumai Mwanjota aliyetwaliwa na Bwana kutoka maisha haya jana. Katika maadhimisho hayo yaliyofanyika KKKT usharika wa Pugu Kajiungeni, mkuu wa Jimbo la Kusini Magharibi Mchungaji Godlove Chagulilo akizungumzia msiba huo amesema marehemu mchungaji Dr. Mwanjota enzi za uhai wake alikuwa mwanamke jasiri na miongoni mwa wanawake wachache wa kwanza kubarikiwa kuwa wachungaji katika Dayosisi ya Mashariki na Pwani.
Mama Mwanjota yeye ni miongoni mwa wamama waliokuwa majasiri na wa mwanzo mwanzo waliobarikiwa kuwa wachungaji katika Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Na katika uhai wake na enzi yake alitumika katika nafasi mbalimbali ndani ya Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Na moja wapo ilikuwa ni idara ya wanawake. Ukizungumzia habari ya idara ya wanawake katika Dayosisi ya Mashariki na Pwani, huwezi kumsahau kumtaja Mama Mwanjota mchungaji. Ndio waliweka misingi ya utaratibu wa namna gani umoja wa kina mama, umoja wa wanawake uendeshwe ndani ya DMP.
Aidha, Mchungaji Chagulilo pia amewahamasisha wanawake wa sasa kuwa hodari na jasiri kiimani kama ilivyo kwa wanawake waliokuwepo nyakati za mateso ya Yesu, kufa kwake hadi kufufuka, wakidhihirisha imani thabiti kwa kile alichokiahidi kuwa atakufa na siku ya tatu atafufuka. Katibu wa jimbo hilo Nelson Msangi ametoa shukrani kwa wanawake kujitokeza kwa wingi katika tukio hilo na kazi nzuri wanayoifanya kulijenga jimbo kwa sadaka zao za kila namna, huku mtendakazi kiongozi wa jimbo hilo Lea Kiligo akisema wamekuwa na utaratibu wa kila mwaka wa kukutana kumsifu Mungu na kuomba nyakati za Kwaresma ili kujengana kiimani, huku katibu msaidizi wa wanawake jimbo Prazeda Mena akieleza upekee wa tukio hilo kwa mwaka huu.
Mwanamke ndiye nguzo katika familia. Mwanamke ndiye nguzo katika familia, akiombea watoto, akiombea familia, akiombea kanisa kwa ujumla. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa maadhimisho haya mazuri. Tumemwona Mungu, wanawake tumeendelea kufurahi, kumsifu Mungu na kumtukuza Mungu. Mungu awabariki sana. Na tunaendelea kumwomba Mungu aendelee kutupa kibali tusimame katika nafasi zetu sisi wanawake.
Maadhimisho haya ni muhimu kwa kila mwanamke kwa sababu yanatukusanya pamoja na kutufundisha na kutuelekeza wajibu wetu sisi kama wanawake ndani ya kanisa.
Namna ambavyo mwanamke ni muhimu katika kulijenga na kuliimarisha kanisa, namna ambavyo mwanamke ni nyenzo muhimu ndani ya kanisa, na ndio maana Biblia inazungumza wazi kwenye neno la Mungu katika kile kitabu cha Mithali ile sura 14 na aya ya kwanza inasema mwanamke mwenye hekima anaijenga familia kwa mikono yake, anaijenga nyumba yake kwa mikono yake, bali mpumbavu anaibomoa. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa siku hii ya kipekee ambayo kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania pamoja na askofu na wakuu wa majimbo wameona kuna umuhimu sisi kama wanawake kuweza kukutanika.
Huko jijini Mbeya, Wakristo wamehimizwa kusimama imara katika nafasi zao pamoja na kuendelea kumwamini na kumtumikia Mungu katika roho na kweli pasipo kuyumbishwa na mambo ya duniani, kwa kuwa Mungu anawawazia wanadamu mambo mema katika maisha yao. Taarifa ya Emmanuel Lulandala inafafanua zaidi.
Wito huo umetolewa na Mchungaji Password Mwambonje wa kanisa la KKKT Dayosisi ya Konde Jimbo la Mbeya Magharibi, usharika wa Songwe Viwandani, wakati wa ibada maalum ya kuaga wazee wa kanisa na kuwaingiza viongozi wapya wa idara mbalimbali katika usharika huo, ambapo amewataka Wakristo kutambua nafasi zao katika kumtumikia Mungu.
Inawezekana tunaenda tukiwa na mashaka, inawezekana tunaenda tuna wasiwasi, lakini yeye yupo kwa ajili yako. Yeye yupo kwa ajili yako. Kwa hiyo tuko kwenye kipindi cha neema, tuko kwenye kipindi cha baraka. Mkristo umebarikiwa, unaye mfalme, unaye mtawala, unaye mchungaji mwema anayehakikisha anashughulikia matatizo yako vilivyo.
Aidha, katika ibada hiyo iliambatana na tukio la kuwaingiza kazini wazee wa kanisa wapya na kuaga wazee wa kanisa waliomaliza muda wao, ambapo mchungaji wa usharika huo amewataka viongozi hao kumtegemea Mungu katika nafasi mbalimbali za uongozi wa kanisa, huku akiwakumbusha kuepuka matabaka na kudumisha upendo miongoni mwao na Wakristo.
Kwa hiyo Yesu amekuweka hapo. Kinachotakiwa sasa ni kujitoa kwa ajili yake, kujitoa kuwa sadaka kwa ajili ya Mungu. Itumie karama ambayo Mungu ameweka kwako. Kila mmoja amejaliwa karama yake, na Mungu anahitaji hiyo karama sasa itumike kwa wakati huu. Anahitaji hiyo karama itumike kwa wakati huu. Ikitumika kwa wakati huu, unalo jambo la kwenda kutoa hesabu mbele zake.
Kwa upande wao, baadhi ya Wakristo na viongozi wapya wa kanisa walioingizwa kazini leo, akiwemo Enoch Patali, Lilian Kibona, Joas Mbuye na Juliana Mtengo, wameeleza kuwa watamtumikia Mungu kwa uaminifu kwa lengo la kulijenga kanisa na kuimarisha umoja.
Pia nitoe wito au nitoe ushauri kwa wale Wakristo ambao pia kwa namna moja ama nyingine walikuwa wamewachagua hao viongozi ili wawatumikie, basi wakawape ushirikiano wa hali na mali pale ambapo wanaenda tofauti, wakawe ni washauri wazuri, lakini pia viongozi wasikate tamaa, bali waendelee kuifanya kazi ya Bwana iliyotukuka.
Namuomba Mungu anipe wepesi, niwazungukie Wakristo wangu, nivue kondoo zaidi katika kijiji cha Estate. Ni kazi ngumu ile, inatakiwa na moyo wa wito wa kumtumikia Mungu.
Vile vile ni waase Wakristo wote kwa ujumla, tunaomba waonyeshe ushirikiano mkubwa kwetu sisi ambao ni viongozi tumeingizwa kazini leo, ili kazi hii iwe njema katika utumishi wake.
Nikiripoti kutoka usharika wa Songwe Viwandani uliopo jimbo la Mbeya Magharibi, Emmanuel Lulandala, Upendo TV.
Asante sana Emmanuel Lulandala kwa taarifa hiyo kutoka jijini Mbeya. Mtazamaji, tunarejea tena jijini Dar es Salaam. Ili taifa liweze kupata maendeleo endelevu na kutekeleza sera na maono yake, linahitaji taasisi za dini zilizo imara katika kulea na kufundisha jamii namna sahihi ya kutumia nchi yao na kanisa kwa uaminifu na bidii. Wito huo umetolewa na mwinjilisti kiongozi wa mtaa wa Makoka KKKTDMP Jimbo la Kati, Adelina Mgase, mara baada ya kumaliza harambee ya kuchangia shilingi milioni 10 kwa ajili ya maendeleo ya umoja wa kina mama, ikiwamo ukarabati wa shule ya malezi kwa watoto wa mtaa huo na majirani wanaowazunguka.
Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu, tunajiandaa sasa kukamilisha yale tuliyoelekezwa ili tuanze usajili wa shule yetu, na muda si mrefu Tutapata pia na usafiri, watoto wetu wawe naenda na gari na kurudi na gari. Kwa hiyo ninawaalika wote majirani zetu, karibuni sana, waleteni watoto wenu katika shule hii. Hawaishii tu kufundishwa kwamba wapate A ya math, civics na vitu vingine, lakini pia kwa habari ya maadili wapate A pia. Ndicho tunachotamani. Kwa hiyo wanajifunza, wanakuwa na wakati pia wa kufundishwa neno la Mungu, wakuwe kiroho pia. Ni watoto ambao tunawaandaa kwa staili hiyo.
Mwenyekiti wa wanawake wa mtaa huo Violet Macha amesema kufuatia mmomonyoko wa maadili miongoni mwa jamii, wamependelea kuanzisha shule hiyo ya awali ili kusudi la kumlea mtoto katika njia sahihi litimie, huku baadhi ya wanawake walioshiriki ibada hiyo wakipongeza jitihada zilizofikiwa kutoka watoto 4 hadi 16 na kutoa wito kwa wanawake wenzao kuendelea kusimamia maadili na malezi sanjari na kufundisha watoto misingi ya kumjua Mungu.
Kwa maono haya ya muda mfupi, tunategemea kukarabati jengo la watoto, lakini kuweza kuwa na jiko la watoto ambalo litakuwa ni zuri na lenye usalama, lakini pia kwa ajili ya eneo maalum kwa ajili ya michezo ya watoto. Lakini pamoja na hayo kuweza kuwa na mazingira rafiki ya michezo kwa ajili ya watoto. Tumefanya hayo kwa ajili ya kuweza kusimama katika nafasi zetu kama wanawake, kuweza kulea watoto hawa wakiwa tangu wadogo.
Pia tunamshukuru Mungu kwa wanawake kwa kutimiza siku yetu ya leo. Tumeweza kujitahidi kwa 99% na uhakika kwamba jengo letu la shule litaweza kujengwa na jengo letu litakuwa sawa. Tutawalea watoto wetu wa mtaani hapa, watoto ambao watasali pamoja nasi, lakini pia watajifunza masomo katika eneo letu la ibada. Tunaamini ya kwamba tunawajenga watoto katika misingi ya Mungu zaidi.
Lakini kama unavyojua, katika mtaa wetu wa Makoka wamama tuna maono ya shule ambayo tayari tumeshaifungua na mpaka sasa ina watoto 16. Ila tunatamani shule ikue zaidi. Sisi tunatamani watoto wetu wapate elimu bora, lakini kupitia kanisa, ambao tunaamini kabisa watakapopata elimu bora kupitia kanisa watakuwa na msingi mzuri zaidi wanapokwenda huko mbele. Kwa kama mtaa wa Makoka tuna maono hayo makubwa na tunaamini tutafikia huko ambapo tunataka. Tunatamani sana watoto wetu wazidi kuwa wengi ili shule yetu ya City of Angels, kama tunavyosema mji wa malaika, ikawe ni shule bora na nzuri kwa ajili ya watoto wetu.
Huko mkoani Morogoro, wananchi wa kata 150 za kata za Kibaoni, Michenga, Lumemo na Lipangalala katika halmashauri ya mji wa Ifakara, jimbo la Kilombero mkoani Morogoro, wamelishukuru shirika la reli Tanzania TRC kwa kuwapatia msaada wa tani 10 za unga unaolenga angalau kupunguza adha kufuatia mafuriko yaliyosababishwa na mvua iliyonyesha Machi 24 na 25 mwaka huu. Msaada huo umepokelewa na mbunge wa jimbo la Kilombero Abubakari Asenga mbele ya wananchi wa kata hizo katika hafla fupi iliyofanyika kijiji cha Kibaoni, kata ya Kibaoni, halmashauri ya mji wa Ifakara mkoani humo. Akizungumzia msaada huo, amesema analishukuru shirika la reli Tanzania kuwasaidia wananchi wa Ifakara walioathirika na mafuriko hayo na kutoa wito kwa taasisi za umma na binafsi, mashirika kuiga mfano wa TRC.
TRC nilizungumza nao juzi, tukakubaliana tununue viroba angalau 1000 vya kilo 10 10 kuja kutoa pole kwa watu wetu, na tumefanya mpango huo, tumetafuta hivyo viroba, kwa hiyo tukapata vya kilo 10 na vya kilo 25. Kwa hiyo niko hapa kusema tumekuja kuwashika mkono, lakini ni kujua thamani ya wenzetu wa shirika letu la reli.
Tunashukuru kwa shirika la reli kwa kuja kutusaidia kwa katika maafa haya ambayo ilitutokea sisi Kibaoni Ifakara. Kwa hiyo tunawashukuru sana, na ili Mungu azidi kuwaongezea ili tusaidie zaidi.
Kwanza mimi napenda kushukuru shirika la reli kwa sababu limetukumbuka wana Kibaoni kutokana kupitia haya maafa ambayo tumeyapata, lakini hawajakaa nyuma pamoja nasi, hawajatuacha. Kwa hiyo mimi naishukuru sana. Naomba pia wakati mwingine pia tutakapopata matatizo, sio tu matatizo, hata kwenye mambo ya maendeleo pia tunaomba pia watukimbilie.
Awali, mkuu wa kitengo cha uhusiano cha TRC Fredi Mwanjala amesema TRC imeguswa na hali iliyowakumba Watanzania wa jimbo la Kilombero kufuatia mafuriko. Aidha, kwa niaba ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa TRC na mkurugenzi mkuu Mhandisi Machibya Shiwa, TRC inatoa msaada wa tani 10 za unga zenye thamani ya shilingi milioni 16 angalau kusaidia kupunguza makali ya athari iliyojitokeza.
Kwa niaba ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa shirika la reli Tanzania Bwana Jaffa Machano na mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania Mhandisi Machibya Shiwa, shirika linatoa msaada wa tani 10 za chakula kwa hawa wenzetu waliopatwa na kadhia hii ya mafuriko. TRC inaamini maendeleo ya miundombinu yanaenda sambamba na ustawi wa watu. Reli zetu zinabeba si tu abiria na mizigo, bali pia ni matumaini ya Watanzania. Tunatoa wito kwa wadau wengine kuungana na shirika la reli Tanzania kuwasaidia wenzetu ambao wamekumbwa na mafuriko ama kadhia zinazotokana na majanga ya asili, sio tu hapa Ifakara, hata kwingineko, kwa kuwa kurudisha kidogo kwa jamii inayotuzunguka, hayo ni maelekezo ya serikali, na sisi tuna comply maelekezo ya serikali kwa kufanya hiki tulichokifanya leo hapa halmashauri ya mji wa Ifakara.
Mvua iliyonyesha usiku wa Machi 24 na 25 mwaka huu ilisababisha pia kukatika kwa barabara kuu ya Ifakara Mlimba katika maeneo ya Chita, Mbinga na Chage. Mtazamaji, na sasa tuangazie habari kutoka mkoani Mtwara ambapo washarika wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Kusini Mashariki Jimbo la Magharibi Masasi wametakiwa kuwa na juhudi ya kuomba kila wakati wanapokutana na majaribu ili Mungu awe mlinzi wa maisha yao. Mwandishi wetu kutoka Mtwara anaripoti.
Akihubiri katika kongamano la maombi lililofanyika wilaya Masasi mkoani Mtwara likijumuisha wachungaji kutoka makanisa mbalimbali, Mchungaji Joseph Ernest Nicolaus wa kanisa la Anglikana ameeleza faida za maombi katika maisha ya mwanadamu.
Tunapozungumzia maombi, maana yake ni kwamba huyu mtu aongee na Mungu wake, ajiweke karibu na Mungu wake, alafu huyu Mungu atamwambia huyu anayekuja mbele yako ni mnafiki huyo, usimwambie habari zako huyo, usikae naye pamoja huyo, kuwa naye mbali huyo. Maana yake ni Mungu unapoongea naye anakuambia, unaposema naye anakuambia kesho asubuhi utakapoamka kuna moja, kuna mbili, kuna tatu.
Aidha, kongamano hilo lililoambatana na waimbaji wa kusifu na kuabudu pamoja na waimbaji binafsi kutoka makanisa mbalimbali, Mchungaji Joseph Kikoti ameongoza maombi hayo yaliyolenga kukomboa familia zao katika kipindi hiki cha Kwaresma.
Neno ambalo litatuongoza linapatikana katika kitabu cha Isaya sura ile ya 7 na ile aya 7. Neno la Mungu linasema hivi: Bwana Mungu asema hivi, neno hilo litasimama wala halitakuwa. Na ombi letu la sita litakuwa ni hili: kuombea kibali cha Mungu.
Agano Jipya, hiyo damu yenye nguvu itutangulie njiani, iende nyumbani, itupiganie vita dhidi ya watesi. Tunakataa kila roho ya visasi.
Mchungaji Wiseman Simwinga ambaye pia ni mkuu wa jimbo la Magharibi Masasi amesema lengo la kongamano hilo ni kuombea amani nchini na taifa kwa ujumla, huku akiwahimiza washirika wa kanisa hilo kuwa na bidii katika maombi.
Tunashukuru Mungu kwamba tunakuwa na kongamano leo la kijimbo lenye lengo moja tu la kuombea roho ya uchaji kwa waumini, lakini pia kuombea amani katika eneo letu la Masasi na taifa kwa ujumla, ambacho kipindi cha Kwaresma ni kipindi ambacho tunahimizana kila mtu apate kushika wajibu wa kugeuka na kuacha yale yote yaliyo maovu. Hii ndio swaumu ya kweli katika kipindi hiki cha Kwaresma.
Nao baadhi ya wachungaji na waumini wa kanisa hilo akiwepo mchungaji Lasnes Winga, Erasto Dennis Erasto na Priska Saidi White wameeleza namna walivyohudumiwa na kongamano hilo.
Pasipo maombi hatuwezi kuvuka, hususan kipindi hiki cha Kwaresma. Ni lazima kila mmoja wetu asimame katika zamu yake kumuita Mungu katika maombi ili Mungu aweze kujibu sawa sana mapenzi yake.
Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kongamano hili ambalo imempendeza Mungu leo imefanyika katika kanisa letu. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuwa tumemuona Mungu katika maombi ya siku ya leo, ametubariki sana. Tumekuja tukiwa na mizigo, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu tunaondoka tukiwa tumebarikiwa sana.
Cha kwanza kabisa nimejifunza namna ya kusamehe. Pili, nimejifunza namna ya kuwaombea watumishi, kuto kusema sema watumishi. Nimejifunza vitu vingi sana kwenye ibada.
Nikiripoti kutoka Masasi katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, mimi ni Christian Ngao wa Upendo TV.
Turejee tena jijini Mbeya ambapo wanawake na Wakristo nchini wamehimizwa kumtegemea Mungu kwa moyo na kusimama imara katika maombi, kwani nguzo kuu ya maisha yao ya kila siku. Taarifa ya Emmanuel Landala inafafanua.
Wito huo umetolewa na mwalimu wa neno la Mungu Marceline Mbwanji wakati wa maadhimisho ya sikukuu ya wanawake wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Konde Usharika wa Forest jijini Mbeya, ambapo amewasihi wanawake kusimama kikamilifu katika maombi, huku akiwakumbusha kuwa mwanamke amechaguliwa na Mungu kuwa mwombaji na muombolezaji katika familia na jamii.
Kwa hiyo nikuombe mtu wa Mungu, cha kwanza fahamu kwamba unatakiwa kuomba, na tunaposema kuomba usiseme mimi sijui kuomba. Yaani mradi una Yesu ndani yako. Yesu Kristo akija kwenye maisha yako anamleta na Roho wake ndani ya maisha yako, na akimleta na Roho wake ndani ya maisha yako, Roho wa Mungu ndio anayeomba. Yaani hakuna mwanadamu kwa nguvu zake anayeweza kuomba jinsi mpasavyo. Hakuna namna mbingu zitaingilia kati kama wewe hujakaa kwenye maombi na kumwita Mungu ili Mungu aachilie malaika wake waje waingilie kati kwenye lile jambo ambalo unatamani kupata msaada wa Mungu kutokea hapo. Wanawake au waombaji kwa ujumla, tumeanza maombi lakini unajikuta unaishia njiani, unaacha kuendeleza maombi yako kabla hujapata jawabu ulilotakiwa kulipata. Ninaomba nikutie moyo asubuhi ya leo, kwa lolote unaloliombea, unatamani Mungu akuvushe kwenye jambo fulani, omba mpaka uone umevuka ng'ambo ya pili, usiache.
Kwa upande wao, Wakristo wa kanisa hilo wameeleza namna walivyopokea wito huo, ambapo wameahidi kutekeleza kwa vitendo katika maisha yao ya kila siku.
Baba ni kiongozi wa familia, lakini mama ndiye anayeilinda familia. Mama wewe ndio unatakiwa umbebe kwenye maombi baba pamoja na watoto. Kwa hiyo huu ujumbe umekuja mahususi kabisa kwa ajili ya siku ya leo, kwa ajili ya hii siku ya wanawake, na sisi kama wanawake wote tutaenda kuyatekeleza yote tuliyofundishwa siku ya leo.
Natamani wito huu wafikie wanawake wote wa Tanzania, mikoa yote, wajue namna ya umuhimu wa kuwa na maombi. Sisi wanawake tumepewa dhamana kubwa na Mungu kwa habari ya maombi, na tumeaminiwa ya kwamba tunaweza kung'oa milima kwa habari ya maombi. Kwa hiyo mwanamke akisimama kwenye maombi ana nguvu kubwa ya kukomboa familia, ana nguvu kubwa ya kukomboa nchi, ana nguvu kubwa ya kukomboa uzao wetu. Tumealikwa siku ya leo kuwa wana maombi wanawake wote, kwamba tuwe wana maombi wa nguvu kwa sababu ya kulinda uzao wetu. Kwa hiyo mwanamke, ninakusihi popote ulipo, ambaye unasikia sauti hii, nikualike kuwa mwana maombi katika familia yako.
Mwanamke ni muombolezaji. Tukiangalia kwenye maandiko yetu, mwanamke anaitwa leo aweze kuwa muombolezaji. Tuomboleze katika mambo yetu, katika watoto wetu, katika dhiki ambazo zinaipata dunia sasa. Tunaona kuna mambo mengi sana yanayoendelea. Kuna tabia ambazo hazimpendezi Mungu. Mambo ya ushoga yamekuwa mengi sana. Sasa mwanamke anaitwa leo aweze kuwa muombolezaji, aende azungumze na Mungu, aombe, awaombee watoto wake na watoto wa dunia na taifa kwa ujumla la Tanzania.
Wito wangu kwa wanawake wote kusimama kwenye nafasi ya kuomba, kwa sababu hata neno limetuambia wanawake tuitwe tuombe kwa mzigo, kuombea watoto wetu, kuombea kizazi hiki, kuombea taifa, kuombea kanisa na jamii kwa ujumla.
Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania kupitia maadhimisho ya sikukuu ya wanawake limekuwa likitumia jukwaa hilo kuwakumbusha wanawake nafasi yao muhimu katika kuimarisha imani, familia na jamii kwa ujumla. Nikiripoti kutoka usharika Forest uliopo jijini Mbeya, Emmanuel Lulandala, Upendo TV.
Asante sana Emmanuel Landala kwa taarifa hiyo kutoka jijini Mbeya. Mtazamaji, ndivyo ambavyo tunahitimisha habari za kitaifa, na sasa tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za kimataifa.